Bila shaka leo mmesafiri rasmi kwenda kumkabili Nsingizini Hotspurs. Unafikiri kwa kuwa utakuwa ni mchezo wa design gani mtatoboa? Maana ukija kuangalia hata kwenye upande wa goalkeeping, ukija kuangalia kwenye swala la goalkeeping nani wa kuwepo, Musa Pimpin Kamara hayupo, hajasafiri. Kwako ili swala kwanza la Musa Pimpin Kamara kutokuwepo kwenye kikosi, unafikiri hakuna madhara yoyote ambayo yanaweza katokea pale katika goli lenu?
Kwa kwanza mchezo utakuwa ni mgumu. Hakuna mechi rahisi kwenye hatua za kwenye michezo nini? Kwenye michezo ya CAF Champions League. Hakuna mchezo rahisi. Mimi na imani mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa ubora wetu tutafanya vizuri. Na ukijua kwa upande wa golikipa, mimi na imani kila mchezaji aliyosajiliwa na Simba na imani ni bora. Ni kuonyesha ubora wake tu ndani ya uwanja pindipo mwalimu ambapo atampania atampa nafasi. Hakuna jambo lingine la kuweza kuzungumza kusema labda tutakuwa na wasiwasi labda kwa sababu Kamara sijui mara huyu nani kipa namba 2 Ayubu sijui nini atakuwepo, hiyo itakuwa tutazungumza kitu ambacho hakipo. Mimi na imani kwamba kila mchezaji aliyosajiliwa na Simba Sports alikuwa anachezea Simba na imani ni bora. Kwa binafsi naweza kusema kwamba Simba tumejiandaa, wachezaji 22 wote walienda kuipeperusha bendera ya Tanzania na kuitetea nembo ya Simba Sports. Mimi na imani wataenda kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kuitetea nembo ya Simba Sports vizuri. Kwa imani yangu kubwa pamoja na kwa kuwa na kikosi bora, benchi la ufundi bora, mimi na imani tunaweza kupata matokeo, tutashinda nje ndani. Yeah.
Imani yako inakuja katika upande gani? Maana kuja kuangalia wanasimba wengi, timu kama hii Nsingizini Hotspurs imekuwa ni ngeni kwa upande wao. Tukumbuke Gaborone United hivyo hivyo pia ilikuja, lakini wengi walikuwa hawaifahamu, lakini kilichotokea dimbani pale na wengi walidharau kusema ni timu ndogo, lakini kilichokuja kutokea mlisumbuliwa sana hadi mkasema hii Gaborone mbona kama kubwa fulani. Hii hapa Nsingizini Hotspurs, unafikiri timu ambayo hamuifahamu, unafikiri timu ambayo hamuifahamu unaweza mkatoboa hivi?
Yaani kwamba nikizungumza kwamba wakuta kuifahamu kwa hii usingizi, si ndio usingizi, sisi tunaita usingizi, umeelewa? Yaani kwa maana yake kwamba nimekwambia kila timu kwenye mchezo ya CAF ina ugumu wake. Si umeelewa? Mimi na imani kwamba Simba ni bora. Si umeelewa?
Simba ni bora.
Yaani Simba ni bora. Ukiangalia kwenye renki sisi ni bora kuliko wao. Hata wao Gaborone sisi tumewazidi mbali sana. Lakini ukija kwenye matokeo ya mpira lolote linaweza likatokea, ila kwa ubora wetu mimi na imani kila kitu kinawezekana, kwamba tunaweza kutetea ubora wetu ukaweza kutupelekea sisi kwenda kutoa kunene kwenda kufuzu kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Hakuna jambo lingine la kuweza kutufelisha sisi kwa hii timu. Mimi na imani tutashinda nje ndani.
Una imani?
Umeelewa? Yaani Simba Sports kila hatua inavyokwenda tunacheza tofauti na kutokana na mchezo husika. Hii hatua ya pili lala salama. Maana yake usiposhinda kwenye hizi dakika 182 mbili, maana yake wewe hutoweza kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa sababu sisi desturi yetu ni kuingia hatua ya makundi na robo finali, imekuwa vitu vya kawaida kwetu sisi. Mimi na imani tutaweza kufuzu hatua ya makundi. Baada ya hapo sasa tuangalie utaratibu gani tutaweza kujipanga kwenye hatua ya makundi kwenda robo finali, kwenda kutoka robo finali kwenda nusu finali. Ila kwa kuniambia mimi kwa ile timu kwenda kuizuia Simba Sports, haiwezekani kuweza kuizuia Simba Sports. Yaani haiwezekani kabisa yani.
Yaani Simba Sports haizuiliwi na timu hii ama haizuiliki kabisa?
Yaani haizuiliki, sio na timu hiyo tu, haizuiliki. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kuwa na kikosi cha zaidi ya dola sijui milioni 2 na kidogo au milioni 3 na kidogo, halafu uje kukuzuia timu ambayo thamani yake sijui dola 200,000 sijui. Shehe wangu, itakuingia akilini kweli? Mpira kweli wote unaweza kuwezekana, lakini mimi na imani kwamba tunaweza kushinda goli nyingi tu. Yaani nje ndani, tunashinda nje ndani. Yaani Benjamin tarehe 26 ya mwezi huu ndio tunakuja kukamilisha nini ile ratiba kwamba sisi tunaenda hatua ya makundi, wao wanarudi nyumbani kukata vitunguu. Umeelewa? Wao usingizi sijui msingizi hao. Wanarudi nyumbani kukata vitunguu. Elewa? Yaani Simba, unajua ukiangalia Simba kuanzia kwenye defense mpaka unafika mbele, yaani nakupa taswira kwa sababu tuna makipa wote. Kipa namba 1 wa Tanzania yuko Simba Sports. Kipa namba 1 wa nini? Nini? Huyu Kamara wa Guinea, sijui Guinea kama sijakosea Guinea. Haya, yuko Simba Sports. Kwa hiyo yani inakupa taswira kwamba Simba ina timu gani bora. Yaani kuanzia kwenye kipa, defense, kulia na kushoto, elewa. Katikati pale tuna Diroku, Rushine Diroku, afu tuna Chamou Karaboue, tuna Abdrazaki Hamza, tuna huku kuna kijana mdogo nani anaitwa Mligo mbavu ya kushoto, kulia tuna Shomari Kapombe, tuna Duchu. Kwa hiyo Simba imekamilika kila idara. Kuja kwenye midfield ndio siseme sasa, tuna Yusuf Kagoma, Alassane Kante. Umeelewa? Simba imekamilika. Yaani namba 6 na namba 8 zote zinafanya kazi nzuri ambayo Kama wakicheza kwenye ubora ule ambao unatakiwa, maana yake mapema tu mechi inaenda kuisha. Yaani Yusuf Kagoma, Alassane Kante, alafu juu yake utaangalia Jean Charles Ahoua, ataangalia mwalimu mwenyewe atamweka nani.
Maana hata wachambuzi pia wamekuja na kwenda mbali na kusema kwamba kwa defense yenu mliokuwa nayo kwa wachezaji wa Nsingizi sio timu ya kawaida, kwa maana wana washambuliaji bora ambao wanaweza kudungua muda wote na kupata matokeo.
Huyo sio mchambuzi.
Na wana watu ambao kupiga mashuti ya mbali.
Wachambuzi, yani Tanzania kuna wachambuzi alafu kuna machawa, ujue hilo. Huyo Hans Rafaeli, Ibrahimu Ambukile, sijui na yule mwingine yule mweupe yule mweupe mweupe yule. Yule Alfani, sijui Nasri Alfani, sijui na huyu mwingine anaitwa Bokoboko, sijui Kalaboko, sijui huyo, unaelewa?
Arfan.
Yani kuna tofautisha kati ya mchambuzi na chawa, si umeelewa? Yaani tofauti wa mchambuzi na chawa, mchambuzi anazungumza mpira unavyotakiwa. Yaani kama kuna makosa upande fulani, anazungumza bwana, upande wa Simba Sports kuna hichi. Kama kuna makosa Yanga African Modern Taarabu atazungumza kuna hichi. Lakini mchawa ataegemea sehemu moja tu. Siku zote atakuwa anaikosoa Simba Sports, si umeelewa? Kwa hiyo tofautisha kati ya mchambuzi na nini? Na chawa. Tanzania walio wengi ni machawa, wachambuzi wachache tu, si umeelewa? Si umeelewa kile nakwambia? Tanzania walio wengi ni machawa, wachambuzi ni wachache. Mchambuzi hawezi kuegemea sehemu moja.
Kwani kuna chambuzi anaegemea upande mmoja?
Si ndio ndio kutajia? Tena wako wengi zaidi ya hao. Si umeelewa? Hao yaani kutajia sijui Ambukile sijui nani wote. Hao wako wengi zaidi ya hao. Si umeelewa? Yaani kwamba yaani wewe ukiona mtu yeyote anajiita yeye mchambuzi afa anaegemea upande mmoja, huyo sio mchambuzi, ni chawa huyo. Anatafuta ugali upande wa pili.
Lakini anaongelea mpira.
Anaongelea mpira, so, ukitaka kuongelea mpira uongelee kiuhalisia unavyotakiwa. Kwa unavyosema Simba defense yake mbovu au sijui nini, nikutajie kwenye ligi ya ndani tumeruhusu goli. Tuna goli 6.6. Si umeelewa? Wenzetu wana magoli mangapi? Si magoli 3 na pointi 4. Alafu utasemaje Simba na defense mbovu?
Kwa watu mnaenda kukutana nao ni kwamba wanajua sana kupiga hata miwa ya mbali, maana kipa pia atakoma.
Sisi tunakwambiaje, hadi Simba Sports mpaka inafika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika haijafika kwa kubahatisha. Si umeelewa? Yaani wenyewe wanaijua ile timu no, yaani ukiangalia ile timu kwanza, ile timu ya watoto wa shule. Wanaenda kucheza na kaka zao wenyewe wanafurahi kwenda kucheza na Simba Sports, wanakuambia tunashukuru kucheza na timu kubwa ya Afrika. Wana historia. Si umeelewa, kucheza na timu kubwa Afrika. Kwa hiyo wanafurahi ile timu ya watoto wa shule. Nimeambiwa pale wachezaji kama wachezaji kama watano sijui hivi. Wote wanasoma sijui form 5 sijui wengine sijui wako kwenye chuo kikuu sijui nini. Yaani maana timu ya watoto wa shule ile. Yaani bado. Si umeelewa? Sasa sisi ukija kwenye, mimi nakwambia kwamba unajua Simba kuna kitu kimoja ambacho anakiwini kwenye mashindano ya kimataifa. Na hichi kitu angekuwa anakitumia ligi ya ndani, mimi na imani hata wadau Yanga Afrika ni moyo mtaalamu asingekuwa anatufunga. Si umeelewa?